Tunalivunja leo ya kwamba kizazi cha kwanza cha pili, na kiona hiki kikiwa ni kizazi cha pili kutoka kwa baba kwenda kizazi cha tatu. Lile agano tumeligusa leo limesisimka, lakini kwa mamlaka ulionipa Jehova, hakuna agano litakalosimama ikiwa habari zako zinanenwa. Baba, gusa mtoto huyu, mtende mazuri katika jina la Yesu. Amen. Pigia mtakatifu makofi. Wazazi wanaweza wasijue, lakini kilishatamkwa kizazi chao. Na baada ya hapo lazima mkae na mimi niwaeleze kabisa, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesoma. Alikuwa mimi nilikuwa kama kondoo, si ndio? Kuwa kondoo ni kwamba wewe hujui kitu, lakini vitu vinakushikilia, hujui. Kondoo hajuaki, watumishi wa Mungu, yaani hajuaki, anaweza akachinjwa, anajiona mpaka unatoa sime tu hivi, unaanza kumwekea kwenye shingo, ameinama anakula nyasi, lakini sio mbuzi. Kama sio kamba mpya utamshikia ni ansugi. Lakini kondoo, kuna vitu vinatutesa watumishi wa Mungu, hatuna historia, hatujui. Mtandao wa babu zako, bibi zako, jamaa zako walishatamka na wakasirika. Huyu mtoto unayemwona leo tunazungumza anasisimka, ni kizazi cha tatu ambacho walishaweka agano kwamba mtoto huyu baba zake lazima warudi. Sasa baba zake hawajui cha kufanya, ni kama kondoo, si ndio? Umesoma mtumishi wa Mungu
Amen. Anasema mstari wa 19, lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena.
19. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole anayechukuliwa kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tukatilie mbali, atoke katika nchi yote, ili jina lake lisikumbukwe tena. Matamshi na kizazi chake. Sasa kizazi, yani wanakupiga wewe na huyo baba, ukija kumchunguza wazazi wake, unaweza ukiwauliza hapa, watakwambia tumeshafanya vingi, lakini kama tunavuna kidogo. Na kufanya vingi na kuvuna kidogo ni kwa sababu hawana historia, hawajifunzi juu ya matamshi yaliyotamkwa juu ya maisha yao. Watumishi wa Mungu, mimi niko hapa, hii huduma mpaka inaniliza, kwa sababu mkinikuta hapa siku za Jumamosi nilivyo na watoto na shuhuda zinazosikika, mambo yaliyokuwa yamebana familia, yamebana wazazi, unashangaa mtoto anaingia kwenye tabu, kumbe kuna vitu vya chini kwa chini vinaendelea. Wanatamka, maisha yanaharibika kabisa. Unashangaa, unakwenda unamiliki milioni 20, unamiliki milioni 30, unarudi kwenye 40,000. Sasa nini kimetokea? What's happened? Kitu gani kimetokea? Unajua kuna watu wanachunga mtaji mpaka wanakula muogo. Unafahamu muogo eh? Ule muogo na chai ya rangi, lakini mpaka leo akisomeka. Lakini unakuta jingine asubuhi linakula supu ya kuku, linakwenda samarini pale, supu ya sato samarini pale inauzwa kuanzia 20,000 mpaka 30,000. Yule sato ambaye hajakatwa.